Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Harmonize ameweza kuonyesha mwonekano wake mpya. Amebadilisha mwonekano na hasa tunaona mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala la Harmonize kumuiga Diamond Platnumz katika swala la kuweka lens aina kama ya paka hivi, yani macho yanakuwa kama macho ya paka. Kwa mfano ukiangalia picha ya Diamond ambayo nimekuwekea hapo, unaona kabisa kwamba Harmonize naye pia amemuiga Diamond Platnumz. Yani Harmonize kumuiga Diamond imekuwa ni swala ambalo limeweza kuibua mjadala mzito sana katika mitandao ya kijamii, huku akisema kwamba amemuiga Diamond jinsi ya kuweka hizo lens ambazo tunaona hapo kabla imekuwa ni changamoto kwa Harmonize kufanya hivyo. Sasa tunaona Mr Pimbi amelivalia njuga swala hili na kupitia ukurasa wa Instagram ameshare ujumbe akasema, umegonda nini hapa, tuambie kwa haraka. Ukiangalia upande huu Diamond yupo katika muonekano akiwa ameweka hizo lens, lakini upande wa kulia tunaona Harmonize naye pia ameweka hizo lens. Sasa Mr Pimbi akaandika hivi ni kwamba hii ni zaidi ya copy na paste. Machizi wa bongo bala Makonde kakopi kila kitu, baadaye nakuja na fakti, kaeni kwa kutulia. Hayo ni maneno ya Pimbi akisema kwamba hii ni zaidi ya kukopi na kupesti, au sio? Kwa sababu tunaona imekuwa ni topic ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa Harmonize kuweka kope za bandia, kope ambazo sio kope, lens za bandia, weke na lens ambayo Mungu amekupa, ameweka nyingine ya bandia juu ya jicho lake, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri pengine atakuwa amekopi. Sasa baada ya kauli ya Mr Pimbi tunaona maoni ya mashabiki yametokea hivi. Mmoja akisema macho kama samaki imenaswa, mwingine anasema anakopi maisha ya mtu kwamba anakopi maisha ya Diamond kwamba kila kitu Harmonize anakopi maisha ya Diamond. Mwingine akasema kwamba Mr Pimbi, I don't see anything bad copying the father or your mentor, so my friend, something you don't have to post something. Hata wewe tukikuchunguza kuna vitu una copy your mentor, so let Harmonize do whatever he want and he can copy whoever he wants. One, he can decide to copy you the way you normally dress up, so give him a break. Kwamba huyu mshabiki anasema hajaona kitu kibaya cha Harmonize pengine kukopi kwa mtu ambaye ni mentor wake, yani mwalimu wake au rafiki yake, kwa sababu tunaona hata anasema hata ukimchunguza Mr Pimbi vizuri tunaona kuna vitu pia ameweza kumkopi mwalimu wake. Anasema kwa hiyo mwache Harmonize afanye vitu vyake na wala msimuingilie kwenye mambo yake. Kwa anaweza akakopi chochote anachojisikia yeye kufanya, au sio? Kwa hiyo kukopi sio kitu kibaya, kwa hiyo hemu mpeni break. Mwingine sema paste, mwingine sema copy, wote wanakopi, sema Diamond katangulia tu. Kwa hiyo tunaona pengine Diamond kutangulia kuweka hizo lens imekuwa ni topic kubwa kwamba pengine labda ndio wa kwanza kuweka hizo lens na vitu kama hivyo. Mwingine akasema kwamba ana copy ana paste. Mwingine akasema Abikubanga njoo uone Harmonize huku, hapo kuna jini na zombi. Hapo kuna jini afu kuna zombi. Mwingine akasema kwamba na yeye kaweka kiini, Hamo ana sura ngumu. Mwingine akasema fact shout out, mambo ya ni copy na kupaste tu. Mwingine anasema kwamba hujasoma najua, hii ndio umeifanya kazi, umkashifu Diamond ili Konde akupe kazi. Kwenye mawida hakuna mapepe, kaungane na Anko T Noeli wa kufundisha kazi upate pesa, ila huyo Konde utajichosha Pimbi. Huyu ni shabiki wa Harmonize akimwambia kwamba kwa kazi anayofanya kumkashifu Konde ni kama anakosea, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kama amejaribu kulazimisha kupanda kuweka vitu ambavyo kiukweli havitamsaidia, akimwambia aende amuombe Anko T au Noeli amfundishe kazi ili apate pesa.
Pimbi ungekuwa mrefu ungetusumbua sana. Haya, post paste na wewe uwe mrefu, kwamba na yeye ajaribu kuiga awe mrefu. Mwingine akaandika right now kuna kitu kipo sawa kwa Pimbi, like amegua ghafla akimchuza Konde, na kama mnakumbuka alikuwa akimkubali sana Konde. Najua huwa unaongea fact, but kwenye fact umetoka sasa hivi una kama bifu, sio kwa hivi vitu unavyotuletea. Fanya vya msingi kama umeamua kuwa kwa Diamond, achana na Konde afanye mambo yake, acha kutuletea uwaki. Mwingine akaandika kwamba wewe una la kuongea. Mwingine anasema kwamba macho kopi. Mwingine anasema Pimbi wewe ni mwingine haya ni matusi. Mwingine anasema those two are from one devil, shetani wao ni moja tu. Kwamba inawezekana hawa wote pengine ni swala la ushetani, au sio bwana, kwamba mwalimu wao pengine ni mmoja. Mwingine akasema kwamba una fact gani wewe inayokusumbua ni njaa pamoja na utumbo wa watu wafupi hupo karibu na ubongo, so akili yako haiwezi kuwa nzuri kwa kuwa ile harudi ndio unakwenda kugonga pale kwenye ubongo, na ndio maana unaona sometime yes sometimes no kenge kabisa. Haya, mwingine anasema acha ushamba, kopi na wewe, wanasema iga kizuri kibaya achana nacho, kwani kuweka hivyo ameanza yeye, mbona mastaa kibao wanaweka. Kwa hiyo issue labda pengine ni Diamond kutangulia kuweka hizo kopi, no, hiyo lenzi kumlazi, hiyo lenzi ambayo inaonekana pengine kwa kuwa aliwahi kuweka hiyo lenzi, watu wanasema kwamba pengine Harmonize pengine ameamua kuweka hiyo lens kumwiga Diamond Platnumz, au sio? Wanasema kwamba yeye ana copy na kupaste. Kumbuka copy na kupaste ni nyimbo ambayo ni ya Ibra, Ibra ambayo nyimbo ambayo Ibra imemtoa pale Kondegang na kujitegemea, na ndio ngoma ambayo imetoka nayo pale Kondegang na kwenda kujitegemea, na ngoma ambayo ukisikiliza vizuri unaona kabisa kwamba ni kama anamrudishia vijembe Harmonize kwamba anakopi maisha ya Bigi Diamond Platnumz, au sio, ili aende mjini. Kwa hiyo anasema kwamba ghafla maisha yamekuwa mepesi, yani copy na kupaste maisha yamekuwa mepesi. Kwa hiyo ameamua kukopi maisha ya Diamond na ndio maana maisha yake yamekuwa mepesi kwa sababu anatengeneza pesa nyingi sana kwa sababu anakopi na kupaste, au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Pengine labda maoni yako kuhusiana na Harmonize kuweka hizi kope, kuweka hizi lens za bandia kama Diamond. Je, unahisi kwamba amemuiga Diamond au kwa sababu Diamond amewahi kuweka pengine labda imekuwa ni topic kwa sababu tunaona Harmonize pia ameweka sasa hivi? Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe.